Habarini za muda huu, naitwa Cosmas Paul Mfoi. Jina langu la kisanii naitwa Rapcha, ni msanii kutoka Bongo Records. Safari yangu ya mziki imeanzia Shinyanga, nikiwa nafanya mziki nikiwa kule ambapo ndo nilipozaliwa. Mi nimezaliwa Shinyanga, lakini wazazi wangu asili yao ni Kilimanjaro. So nimezaliwa nikiwa Shinyanga, nikaanza mziki nikiwa kule. Wimbo wangu wa kwanza nimerekodi na kuutoa nikiwa na miaka 14, ulikuwa unaitwa Chafu. Ndo hapo nikaanza struggle zangu za kuanza kupush mpaka ambapo siku ambayo P Funk Majani aliniona kupitia mtandao wa Instagram nikiwa na share kazi zangu, mpaka akapata nafasi ya kuniona, nikaweza kuwasiliana naye na mpaka nikawa signed Bongo Records. Yeah, so shukran sana kwa Mungu aliyeweza kufanikisha haya yote mpaka siku hii tukakutana hapa, ikiwa ni siku ambayo naenda kutambulisha albamu yangu ya kwanza. Na shukrani kwa meneja wangu P Funk kwa kuniamini. He is one of the best managers in the world. Yani kabisa ameplay part kubwa sana kwenye kubadilisha maisha yangu, kuanzia kunijenga katika career yangu, kuhakikisha kwamba nasimama niwe artist ambaye nitakuwa na influence na ni artist ambaye nitaandika historia katika mziki wa Tanzania kama yeye ambavyo ameweza kuandika historia kubwa. Yeah, shukrani pia iende kwa timu yangu ambayo imekuwa na mimi from the scratch, and tangu day one tumeanza kupush kazi zetu, tumeanza kutengeneza mziki pamoja. Ukiangalia album ambayo ninaenda kuirelease ni album ambayo nimefanya na watu ambao ni very talented. Wengine sio wote ambao unaweza kuona wana majina makubwa tayari, lakini ni watu ambao wako very talented na ni watu ambao ni watu wa kuaminika kabisa. Kupitia hii kazi tunaweza tukasikia vitu vipi ambavyo vitakuwa ni vya kuaminika na ambavyo vitakuwa na impact kwenye industry yetu. Wengine kabisa ni Wanangu 99. Napenda kuwashukuru kwa kila ambavyo wamekuwa wakinisupport. Nashukuru kila mmoja ambaye anamiliki wimbo wangu kwenye kifaa chake chochote ambacho anatumia kusikiliza muziki. Yeah, naamini kwamba albamu hii itakuwa ni kitu kizuri ambacho watu wamewahi, ni moja kati ya vitu bora sana ambavyo watu wamewahi kuvisikia, na italeta changes katika industry ya Bongo Flava, ukizingatia ni album ambayo ina taste ya tofauti, na nimewekeza nguvu nyingi na akili nyingi kuhakikisha natoa kitu ambacho ni bora na kitu ambacho kitakuwa kina impact. Ningependa tu niwape tafsiri fupi ya Wanangu 99. Wanangu 99 ni nikisema kauli hiyo namaanisha wana ambao wako real kwa asilimia 99, sio 100 kwa sababu hamna kitu au hamna mtu ambaye yuko perfect, ndio maana ikawa 99. Kwa wana ambao wana keep it real kwa asilimia 99, hiyo ndo tafsiri ya Wanangu 99. Pia wana ambao wananisupport kwa asilimia 99, wana ambao wamekubali kuweka nguvu yao tunamsupport Rapcha kwa kile anachokifanya. Tuko real na Rapcha, tuko real na kile ambacho anachokifanya. So hiyo ndo tafsiri ya Wanangu 99. So album, theme ya album nzima ambayo imebeba ni namna ambavyo nimeweza kuyaweka maisha yangu, yale yanayonihusu, yale ambayo nimekuwa nikiyaona tangu nazaliwa, nimeweza kuyaweka katika package moja ambapo mtu ataweza kuisikiliza akaweza kuelewa Rapcha ni mtu wa aina gani, ametoka katika mazingira gani na vitu gani ambavyo amewahi kuexperience. Ukiangalia album cover ya Wanangu 99 pre-album imetawala rangi ya blue. Blue ni rangi ambayo ina symbolize vitu kadhaa ikiwemo loyalty, uaminifu, kuna wisdom, kuna confidence, kuna faith na kuna intelligence. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavipata katika package moja ya album pale ambapo utasikiliza Wanangu 99 pre-album kwa ngoma zote, na uhakika sio album ambayo utapenda hata ku skip ngoma au kupiga next. Nafikiri ni track ambazo utaenjoy kusikiliza kuanzia track ya kwanza hadi ya mwisho, kwa sababu ni track ambazo zote hazifanani hata ideas. Yeah, so kwa kupitia hiyo unaweza ukapata madini mengi zaidi na ukawa na vitu vingi zaidi vya kuenjoy navyo kwa muda mrefu zaidi. Yeah. Kitu kingine ambacho ningependa kuongea ni kwamba naidedicate hii album kwa Dream Chasers wote. Mimi kauli mbiu yangu siku zote imekuwa ni dreams to realities. Ni kwamba kama mimi ambavyo miaka 2 nyuma hakukuwa na mtu yoyote anayenifahamu either kwenye industry au kwenye nini, nilikuwa tu Shinyanga napiga harakati zangu nikiamini kwamba itafika wakati ambapo Watu wataweza kunisikiliza, hata nchi yangu nitaweza kufanya jambo ikanipa attention, ikanisikiliza. Ya miaka 2 mbele tunavyoongea, kitu kama hicho nimeweza kukiishi. Kwa hiyo naamini mimi ni muumini kabisa wa kauli inayosema kwamba ndoto zinaweza zikatimia. Ya ndoto zinaweza zikatimia. Mtu yote unaweza ukaamka ukachase kile kitu ambacho wewe unaamini unakipenda na unaamini kinaweza kukaleta impact kwako na kikaweza kufanikiwa. Yeah. So album hii nimeidedicate kwa wana wote ambao popote pale ulipo una chase dream yako, unaendelea kupambania kile ambacho wewe unakifanya, unapitia katika moment ambazo ni ngumu katika maisha yako, unapitia katika moment ambazo ni za furaha, za kushukuru. Hii album itakuwa inakuhusu na ni package nzuri sana ya mziki ambao utakufaa kwa muda mrefu sana. Yeah, pia naidedicate kwa watu wote ambao wameweka imani kwangu tangu siku ya kwanza, wanasikia verse yangu yoyote ya kwanza. Kila mtu amenisikia katika namna yake. Kuna huyu alinisikia kwenye freestyle, mwingine alinisikia kwenye nyimbo, mwingine kwenye wimbo ulioshirikishwa. Wote ambao wameweza kuweka trust kwangu na wakaamini kwamba huyu mtu anaweza akafanya kitu fulani kwenye industry ya Bongo Fleva. Mimi na appreciate sana na dedicate album hii kwao, kwa sababu kupitia hii nitaweza ku approve hicho kitu ambacho wamekiamini na nitaweza kuwafanya hata watu wengine pia waweze kusimama na kusema kwa sauti kwamba Rapcha ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa waliowahi kutokea kwenye mziki wa Tanzania. So kupitia album nafikiri tutakuwa tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavipata kwa baada ya kuisikiliza. Na mwisho kabisa ningependa kuelekeza, kabla hatujaruhusu maswali, ningependa kuelekeza namna ambavyo albamu yetu itapatikana. Album kuanzia itakapotoka siku ya leo tarehe 10 saa 6 kamili mchana itapatikana katika mtandao wa Boomplay. Ya katika platform ya Boomplay ambayo ni platform namba 1 Afrika kwa sasa hivi. So album yetu itapatikana exclusive on Boomplay kwa muda kadhaa. Yeah, so watu wanaweza ukaingia kwenye simu yako kama unatumia simu aina yoyote, ingia kwenye Play Store au App Store, download application ya Boomplay, jisajili pale uingie. Ni rahisi sana, yani ni kitu ambacho hakina complication yoyote. Na ukishaingia tu pale ukaandika Rapcha, nyimbo zangu zote zinakuja, kuanzia wimbo wangu wa kwanza kabisa niliwahi kurekodi, zote zipo Boomplay, unaweza ukazisikiliza zote. So album yangu itapatikana exclusive on Boomplay. Watu waweze kudownload application ya Boomplay ili uweze kusikiliza na kuenjoy album yangu. Itakupa option ya kudownload, utadownload, utaisikiliza mara nyingi uwezavyo ukiwa popote pale, ukiwa na watu wako wote. Na napenda tu kuomba watu wote ambao wanapata taarifa hii waweze kufikisha taarifa hii kwa watu wengine pia, ili familia yetu izidi kukua na mziki mzuri uzidi kufika mahali pake ambapo unastahili. Na pia nishukuru kwa mapokezi ambayo yameendelea katika Lissa 2. Nafikiri ni moja kati ya wimbo ambao umekuwa na impact kubwa sana kwenye mtandao wa Boomplay. Nafikiri Boomplay wanaweza ka provide record nzuri baada ya muda. Nakumbuka kabla ya kutoa Lissa 2 nilikuwa nafanya kidogo research kuangalia impact ambavyo nyimbo zinakuwa na impact gani zinapokuwa released Boomplay. Nikaangalia na nikaona kabisa kwamba Lissa imekuwa na impact kubwa sana, kwa sababu yani ukifuatilia kwa muda mfupi imeweza kupata wasikilizaji wengi zaidi kwa muda wa kama siku 4 sasa hivi tunaongelea ni kama streams 100,000. Yeah, so ni impact kubwa kabisa, na ukizingatia kwa msanii ambaye ni msanii wa hip hop, kwa msanii ambaye ni new generation, ni kitu kikubwa sana, na appreciate kila ambaye ametumia muda wake kwenda kusikiliza, wengine wakaweka repeat, na appreciate sana, na naomba uendelee kuonesha energy hiyo hiyo pia tunapoenda ku release album yetu, uendelee na energy hiyo hiyo.